Yanga Sports wameendeleza ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ile dhamira yao ya kuhakikisha wanatoa taji lao la kwanza la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya miaka 4 kupita bila taji. Inaonekana kama kuwa nzuri kutokana na leo kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya KMC, ambao wengi kwa mchezo ulivyoanza walikuwa wanasema KMC wataisumbua sana Yanga, kama sio wanawezekana hata kuondoka na alama wala umoja. Huyu hapa ni afisa mtendaji mkuu wa Yanga Senzo Mbatha. Ana nini cha kuzungumza kuhusiana na mchezo huu baada ya kushuhudia timu yake ikipata matokeo ya ushindi?
Lakini leo alikuwa akiadhimisha mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan. Senzo Mbatha mazungumzo. Hongereni kwa ushindi.
Asante sana. Tutoe shukrani kwa wachezaji wetu na niaba ya head coach wetu Coach Nabi na benchi ya ufundi wote. Leo tumeona mchezo kuwa mchezo mzuri sana. Wachezaji wetu wamezipanga, na sisi wa viongozi tumeweka mipango mingine to commemorate the 1 year of Mama Samia's appointment into the office. So it was a great day today. I mean, we started from the morning at 9 o'clock until now. We had some artists, we had a lot of games that we played. We played as well. So it was a good day, to get 3 points after such a long day. It is a fantastic time.
Okay, unaweza kuzungumzia kiwango cha mchezaji Fiston Mayele baada ya kuwa kinara wa mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa?
He's still going to score more. This is the start of good things coming. We still have a number of matches that are coming. I think that he's going to score more goals. I think he will top the charts. Congratulations to him. He's working very hard. One thing that you don't see with him is that as much as he's scoring goals, but he's working harder for the rest of his players. So he's one of those players that we are very proud to have brought to the club. And with the support of his teammates, I think they're doing well together.
Okay, sio lakini wanasema so mchongo umecheza vizuri leo.
Unasema mimi au wachezaji wetu?
Wewe hapo.
Mimi mchezaji wa zamani bwana. Nimecheza
Kama zamani kwa sasa ulikuwa unafananishwa na nani na nani pale Yanga?
nifanishi na mtu, watu wanafananisha na mimi.
Shukrani.
Asante.